Mwaka 68 nilikuwa sijui maneno hata matatu ya Kiswahili, lakini wakati tulikuwa kwenye chuo kikuu tukaenda Mozambique. Pale mlimani pale university tulikuwa tunasema Kiingereza, lakini wakati tulikwenda kutembelea Mozambique sehemu ya vita, wale watu wa Cabo Delgado wa Makonde walikuwa wanasema Swahili peke yake, na tulikuwa huko kwa mwezi mmoja. Kwenye mwezi huo nilijifunza Kiswahili because I had no other way of communicating, and by the time we came back, hii ndio Swahili nasema mpaka sasa, sijaiongezea, sijatoa. What I learned that time is what I am using now. So it is very easy because it is.